You see, I have come to find out kwamba moja kati ya uwezo wa kipekee sana ambao watu wanaotembea na Mungu kwa uendelevu wanao ni kuweza kutunza kumbukumbu ya namna Mungu anavyojifunua kwenye maisha yao. Huwezi kuamini. Hili ni jambo sana. Hili ni jambo sana. Kuzitunza kumbukumbu za namna Mungu anavyojifunua kwenye maisha yako. Tunasahau haraka. Tulipaswa tuwe na kumbukumbu. Ndio sababu moja kati ya vitu muhimu sana kama unataka kutembea na Mungu ni kujifunza kudocument. Jifunze kuandika namna Mungu anavyojifunua kwako. Ndio sababu kwenye maandiko unaona mahali pengi sana unasikia Mungu akamtokea mtu fulani, alafu inaelezewa namna Mungu alivyojifunua kwa huyo mtu. Hasemi tu kwamba Mungu alikutana na mtu fulani alafu akaishia hapo. Lakini unaona Biblia inakuwa iko very detailed kutuambia Mungu alipokutana na huyo mtu nini kilitokea. Kama ni madhihirisho ya nguvu zake yalikuwaje. Details unaziona ziko mle documented. Watu waliokutana na malaika ilikuwaje? Hofu walizozisikia mioyoni zinaelezwa pale. Maneno ambayo malaika aliwaambia yanaelezwa pale. Akina Ezekiel unasikia anasema mkono wa Bwana ukaja juu yangu, ukanichukua, ukanisuspend, ukaniweka kati ya mbingu na nchi. The details are there. Imagine that is your Bible. Hiyo ni Biblia yako. Ushawahi kusoma vitu mpaka unashindwa kuelewa, mpaka unaanza kusema sasa hizi taarifa hizi ziliandikwa, yani hizi sisi zinatuhusuje? Sikia, mkono wa Bwana ukaja juu yangu naye akaniinua. Ezekiel anasema akawekwa mahali ambapo ni katikati ya mbingu na nchi. Yaani yuko hapa juu hivi. Nikasikia kuogopa moyoni mwangu. What is that for? Ni kama ukiangalia kwako wewe haina relevance. Lakini the guy wrote it. This is what you need to understand. Hawa watu wengi wao walipokuwa wanaandika hivi vitu hawakuwa wanakuandikia wewe, walikuwa wanajidocumentia wao. Hivi umewahi kujua? Oh, watu wengi hawajui. Watu wengi wanafikiri kwamba watu waliokuwa wanaandika vitabu vya Biblia walikuwa wanaandika wakijua kwamba kuna siku hivyo vitabu vitakuja kukusanywa vitengeneze kitu kinaitwa Biblia. Wengine walikuwa wanaandika ni documentations zao wao. Unamwona kama Habakuki. Kile kitabu cha Habakuki ile ni diary ya mtu. Ile kitabu ya Habakuki ni diary ya mtu. Habakuki ana document experience yake na Mungu. If we had time tungerudi tukiangalia kile kitabu, you would be shocked. Ungekiangalia kwa sura tofauti kabisa. Wewe ndo ambaye unaishi bila diary ya encounters zako na Mungu. Wewe diary yako ni ya kuandika masomo. Praise the Lord. These people walikuwa na document experience wanazokuwa nazo na Mungu. To the details, to the very details. Is Pastor making sense? Kama waliweza kuchukulia haya mambo kwa userious kiasi hicho, inatakiwa ikufundishe kitu na wewe ujifunze kudocument Mungu anavyojifunua kwako. Uwe na kitabu chako cha kuandika. Praise the Lord. Are you seeing what I'm trying to show you? Ilikuwa muhimu kiasi kwamba walikuwa na document. Jifunze kuweka umaana kwenye namna Mungu anavyojifunua kwako. Ukiota ndoto ambayo unaona kabisa hii ni ndoto imetoka kwenye ulimwengu wa roho, hata kama ilikuwa ni ya kipepo, shetani amekuja sijui amefanya mavitu gani, document that. Mungu amejifunua kwako, amefanya vitu gani? Andika, usiwe mvivu wa kuandika. Unatakiwa kuwa na kitabu chako cha ndoto zako na encounters ambazo unazo na Mungu wako. Na maelezo mazuri ambayo ninakupa kabisa ni hayo, mfano wa Biblia, si ndio? Watu wa Biblia walikuwa wanaandika. Unajua, unatakiwa uelewe hivi, kama issue ilikuwa ni kutuletea message au kuwapelekea wana Israeli message, walitakiwa waseme hivi, Bwana alinitokea akasema niwaambie 1, 2, 3, iishi hapo. Au unaniambiaje? Ila anaanza kusema hivi, Bwana alikuja kwa kisulisuli. Okay, sisi kwa kisulisuli na tuhusuje? Sasa sisi cha muhimu ni message. I'm not sure you're getting what I'm saying. Unatakiwa kuwa na notebook yako hivi ambayo una document, unaandika namna Mungu anavyozungumza na wewe, vitu ambavyo Mungu anazungumza na wewe, na uwe na utaratibu wa kuirudia kila baada ya wakati. Revisit your notebooks. Nenda uone Mungu aliongea nini na wewe, kwa sababu Mungu haongei for fun. Mungu anaongea ili uweze kuapply, kutumia alichokuambia. Kama hautembelei tembelei ulichoandika, alichozungumza na wewe, it means hata application yako haitakuwa thabiti sana. Don't you think so? I have so much to tell you, lakini nategemeana na waangalia sura.
Ili nione kama natakia niende deep. Akatuka kitu kamoja aka natakia niende nako very deep. Ngoja nikuongezee nione kama utaichukua. Kwa wazazi wa sasa na wale wa baadaye, tengeneza notebook. Tengeneza notebook ya mwanao mmoja mmoja, usiwachanganye kwenye notebook moja. Ya wewe umeamua kumtii Mungu, unazaa watoto 14, wote unaweka kwenye notebook moja. Tengeneza notebook zako 14. Gwantwa notebook yake, Mpoki notebook yake. Praise the Lord. And because ukiwa na tendency ya kuwa unamuuliza Mungu vitu kuhusu watoto wako, Baba nipe ufunuo kuhusu mwanangu, nipe ufunuo kuhusu uzao wangu. Ukiwa na hiyo tendency, Mungu atakuwa anakuonyesha vitu kuhusu wao. Believe me when I tell you that. Na sasa unahitaji sio tu kuona alafu na kuomba alafu ishie hapo. No, document it. Andika. Kwa nini? Kwa sababu kumbukumbu yako sio imara kama unavyodhani. Baada ya muda vitu ambavyo hukuviandika vinaweza kupotea, lakini ulivyoviandika unaweza ukavirevisit anytime. Kadri muda unavyoenda hivi, kuna videtail vinaanza kuanguka, vinatoka kwenye akili yako, lakini kama uliandika unarudia na unakumbuka, na utakuja kugundua kama ni mtu ambaye unaandika ndoto zako. Kuna siku utakuja kushangaa unasoma ndoto hii alafu unasema mbona kama kuna ndoto nyingine nimewahi kuota, ni kama ina uhusiano na hii. Unaenda kuisoma ile unagundua kwa kweli zilikuwa zinaongea kitu kimoja. The reason unaweza kufika mahali pa kuhusianisha hizi ndoto mbili na zikakupa maana kamili ni kwa sababu umeziandika. Kama ungekuwa hauandiki, uwezekano wa kusahau ni mkubwa sana. Are you get what I'm saying? So kama ni watoto wako unaandika ndoto zao, you document ndoto ambazo Mungu anakuonesha kuhusu wao, au vitu ambavyo unavipata maoni mwako kama ufunuo unapokuwa unawaombea. Unaomba kwa ajili ya mwanao, you're praying pale, unanena kwa lugha, unafanya nini, then kuna revelations zinaanza kuwell up ndani ya moyo wako concerning huyo mtoto. Document those things, kwa sababu unasikia pia unafanya hivyo kuhusu maisha yako. You see, ukiwa unaomba, umeomba muda mrefu, unaombea mambo yako, labda unaombea ni uchumi au unaombea ndoa ama whatever. Ukiomba kwa muda mrefu, kuna yale mafunuo ambayo huwa yanapanda moyoni mwako unapokuwa unajiombea. Kuna vitu unaona, unajikuta wakati fulani unaanza kutabiri vitu kuhusu maisha yako, unaanza kuweka matamko fulani, wewe mwenyewe unajua kabisa haya matamko, haya maombi nayoomba saa hii sio kitoto, ni vitu kabisa hivi solid ambavyo ni vya kiufunuo Mungu ameweka ndani yako. Ukitoka kwenye maombi, lile ni neno la Bwana kwako, kaandike. Hivi ndivyo alivyosema Bwana juu ya maisha yangu leo. Wewe unaomba masaa mawili unatoka hujaandika chochote kuhusu maisha yako. What prayer was that? Masaa mawili, Jesus my Lord, masaa mawili. Erebebe, reporiapa, lekoba, navunja, navunja. Umefanya umetoka huko, Baba I receive, you're gone. Ah, basi. No. Kwa sababu you see, the problem wewe unaposema hili ndio neno la Bwana kwangu, unataka usubiri Mungu aje aseme. Unataka drama, yaani unataka hivi Mungu aje hivi dramatic. Ukisikia Mungu ameniambia, wewe unaelewa. Watu wanaposema Mungu ameniambia, kila mtu anamsikia Mungu kwa namna yake. After you have prayed for long, ukiwa katika maombi, zile inspirations ambazo unazipata unapojiombea, ile ni sauti ya Mungu kwako. You go and document that kwamba hili ndio neno la Bwana lililoniijilia katika maombi siku fulani, nikiwa ninaomba jambo fulani. Yaani hivi vitu ninavyokufundisha hivi, unaona hivi tunavyokufundisha hivi vitu ni vya wewe kunilipa hela, haki nakwambia. Kwa sababu hizi ndo details ndogo ndogo lakini kubwa kubwa sana ambazo zina miss kwenye maisha yetu mengi ya maombi. Unaomba, unaomba, kwa mfano unaombea huduma yako. Rebo shata brehita, Baba nipe kupanuka, nipe expansion kwenye huduma yangu. Then unasikia unavyoomba, unaomba, unaomba, alafu kuna wakati gia zinahamaga. Si unaelewa? Kuna kuomba kwa akili, watu wa Mungu, which is good. Unaomba kwa ufunuo wa neno la Mungu ambao unao tayari. Alafu kuna mahali unafika hata hautumii ufunuo wa neno la Mungu ambao unao, unatumia ufunuo wa saa hiyo ambao Roho Mtakatifu anaweka ndani ya moyo wako. Unajikuta unaongea maneno mazito kuhusu wewe mwenyewe. Nitaenea pande zote katika hili taifa, nitakuwa na nguvu katika uso wa nchi. Unaongea maneno ya ajabu. Siku moja nilikuwa naomba, sema Baba tupe kuongezeka, tupe kuongezeka, alafu gia zikahama baadaye, zikabadilika njiani, nikasikia we have taken over, we have taken over, we have taken over. Kutoka kwenye Baba tupe kuexpand kuja kwenye we have taken over. What are you talking about? What are you talking about? That is the Spirit of God at work. We have taken over. Ukitoka kwenye hayo maombi, Unalo neno la kudocument. We have taken over, thus says the Lord. Na ndo unachukua na sadaka yako unaenda kuipanda. Sikia. Watu wengi huwaga wanaenda kutoa sadaka kutokea kwenye maombi. Ameliombea jambo, alafu anasema hii ni sadaka yangu ya imani. Sasa unaposema ni sadaka ya imani, imani kwenye nini? Imani kwamba umeomba na Mungu amekusikia. Good. Vipi ikiwa hivyo plus Mungu ameniambia kitu hiki wakati wa maombi, na kwa hivyo namtolea sadaka shukrani. If you're getting me, sema amen. You seeing that, right? Document. Andika. So I was telling you, wanao vitu ambavyo unakuwa unawaombea hivi. Leo sitaki kuishia vitu njiani. I'm taking my time. Unakuwa unamwombea mwanao hivi, alafu katikati ya maombi unajikuta kuna ufunuo Mungu anakupa kuhusu mwanao. Andika kwenye diary yake, kwenye notebook yake, andika. Hivi ndivyo asemavyo Bwana juu yako. Unaweka jina lake pale. Unaandika vitu vyake pale. Kwa sababu hauwezi kuomba lisaa, masaa mawili, masaa matatu juu ya mwanao alafu Mungu asikufunulie vitu. Huo ni uhujumu. Unakuwa umehujumiwa. Unless kama ni mtu ambaye hujajifunza kusikiza. Now, utakuja kugundua kadri ya unavyoandika. Sasa kama ameshazaliwa kwa mfano, kama ameshazaliwa, ni kwenye hiyo notebook pia ndio ambayo unaandika ndoto zake yeye. Tengeneza tabia ya kumuuliza mwanao ameota nini. Hivi nyewe mnasikia anachowaambia? Wazazi hawahangaiki na hivi vitu. Hawana muda. Mimi nikutafutie hela alafu nianze kukuuliza ndoto zako wewe za nini? Umeenda shule, wamekuchapa? Hapana. Haya. Usiku mwema. Yaani wewe una You see, mtoto asipoelewa kwamba ni muhimu ndoto anazoziota na kwamba wewe unajali anachoota, hata kuwa na share. Hata kama ni kitu ambacho kwa kweli kabisa ilikuwa ni encounter ambayo ameipata. Either malaika amekuja na amemfanyia vitu fulani, au mashetani amekuja amemfanyia vitu fulani, au kuna kitu ameona, au ametokewa na Yesu kabisa. Ila kwa sababu kwake yeye zile ni ndoto tu, hasemi. Lakini kama umejifunza kumzoeza kutaka kusikiliza ndoto zake, atakuwa anashare na wewe. Mimi kaka yangu aliwahi kukutana na Yesu, ila tumekuja kujua tunakaribia uzee hivi. We didn't know. We didn't know. Hata wazazi, yani sio kwamba mama yetu alikuwa anajua kwamba yetu alifanya sijui. No, yani ni alikutana na Yesu. Watoto kibao wanakutanaga na Yesu, wanakutana na malaika. Na nikisema watoto simaanishi watoto wachanga. Yaani hivi madogo tu hivi, hivi madogo hivi. Yaani unakuta hivi. Hivi ndo ambavyo mtoto anaweza kaingiziwa uchawi ndotoni na akawa recruited, akaingizwa kwenye ulimwengu wa wachawi, kakaanza kufundishwa vitu hata mzazi hajui, kwa sababu hana muda wa kuongea naye kuhusiana na vitu ambavyo huyu mtoto anakutana navyo usiku. Are you hearing what I'm saying? Kuna recruitments nyingi sana zinafanyika kwenye ulimwengu wa giza, zinawaingilia watoto kwenye ndoto zao, wanaanza kuwa expose kwenye ulimwengu wa giza, wanaanza kuwa expose na mambo ya ushirikina. Katoto kadogo kanaanza kufundishwa vitu, kanasemaga hivi, nikilala huaga kuna sehemu tunaenda. Anasemaga hivi, naotaka kuna sehemu tunaenda, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Mara ngapi? Karibia kila siku. Ila hazemi. Unashangaa mtoto kila akikaa hivi ni mausingizi mchana hivi, hawezi kufocus darasani, kanalala. Hautaki hata kushtuka huyu mtoto kwa nini anakuwa na matatizo hivi. Umeenda hospitali hawakwambii chochote. Inawezekana huyu mtoto usiku mzima anakesha, anafanya shughuli nzito za watu wazima kwenye ndoto. You see, it's very important to take time kuongea na madogo hivi. Kwamba wewe vipi? Umeota nini leo? Yaani fanya kuwa ni kitu chako cha kawaida hivi kila siku na kwani inachukua muda gani kuuliza? Hamtaki haya mambo eti. Hataki, yani vitu naongea nao hivi vitu vya maana kabisa, ila wanavyokaa mzee ongelea ndoto kuhusu hela. These are deep deep things. Hii ndo kitu inaweka tofauti kati ya mlezi mwenye ufahamu wa kiroho na mlezi ambaye ni mtupu. These are the differences. Please mind you, malezi ni mzazi kushirikiana na Mungu kumlea mtoto na kumkuza kwenye kusudi la Mungu kwa ajili ya huyo mtoto. Malezi sio kumpeleka mtoto shule. Hiyo ni kasehemu. Malezi ni wajibu wa mzazi kushirikiana pamoja na Mungu kumlea mtoto na kumkuza kwenye kusudi ambalo Mungu analo juu ya huyo mtoto. So number one, mzazi lazima ujue kusudi ambalo Mungu analo na mwanao. Mungu ananiletea huyu mtoto, huyu mtoto ni nani na anakuja kufanya nini? Ana kusudi gani na huyu mtoto? Hayo ni maswali ambayo walio single hawajiulizi, walio kwenye ndoa hawajiulizi. Kwa sababu kama hujaolewa au kuoa, huu ndo wakati mzuri wa kwanza kumtafuta Mungu akupe ufunuo juu ya uzao wako, ili wanapokuja waje ukiwa at least una taarifa za mbinguni. Hivi ninavyoongea hivi, kuna mtu ananiangalia kwa sababu haamini kama haya mambo yanawezekana. Is it not in your Bible? Watoto wale ambao walifanya vitu vikubwa vya kutisha, baadhi yao walizaliwa Mungu akitoa taarifa kwamba kuna mtoto utamzaa. Alafu mara zote Mungu alitoa vitu viwili: kusudi la huyo mtoto, namba mbili, namna ya kumlea huyo mtoto, hadi kwenye vitu anavyotakiwa kunywa na kutokunywa, hadi kwenye anatakiwa kunyoa nywele au asinyoe nywele. Nyie mnasikia ninachokwambia? So you see, as a parent, ukiwa na tendency ya kwenda kumuuliza Mungu kuhusu uzao wako, God, Mungu atakupa ufunuo kuhusu uzao wako. Atakwambia huyo mwanao ni nani, atakwambia huyo mwanao namna ya wewe kwenda naye ni ipi. Kuna standard za jumla za kuwalea watoto za neno la Mungu, hizo hazijali mtoto ni yupi. Lakini pia kuna vitu ambavyo ni specific kwa kila mtoto kulingana na kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya huyo mtoto. Ukijua huyu mtoto amezaliwa kuwa kiongozi kwenye kizazi chake, namna unavyomlea ni tofauti. Ukijua huyu mtoto amezaliwa kuwa mtumishi wa Mungu, namna unavyomlea ni tofauti. Revelation ulionayo juu yao itakupa namna tofauti tofauti za kudili na kila mmoja wao kiupekee, ukiacha ile standard ya jumla ambayo ni ya kwenye neno la Mungu ambayo lazima tuifuate kwenye malezi ya watoto. You get what I'm saying? I'm trying. I hope najua kwamba yanayoongea yako nje ya syllabus ya leo. So tunafahamu yako nje ya syllabus. Is it okay if I continue? Au nirudi kwenye syllabus? Praise the Lord. I said praise the Lord. So, here is the thing. Unapo document, unapoandika mambo ya mwanao kwenye notebook yake. Narudia rudia hili jambo sana. Mambo ya mwanao kwenye bro, unaona vile ambavyo mke wako akipata ujauzito mnaenda hospitali, mnamuuliza daktari ni wa kiume au ni wa kike? It's okay. Lakini baba zetu kabla hicho kipimo hakijaja walikuwa wanaenda kuwatafuta rohoni. Ndio sasa Rebeka anaenda, Mungu nifafanulie nini kinaendelea tumboni mwangu. Alafu Mungu anamwambia, oh, humo ndani kuna mataifa mawili, na kwa utaratibu mkubwa anatakiwa kuwa mkubwa, ila hawa wenyewe ramani zao za maisha ziko tofauti. Mkubwa atakuwa mtumishi kwa mdogo, maanake mdogo ndo atakayekuwa na nguvu kuliko mkubwa. Imagine hii taarifa Mungu alikuwa nayo, lakini ameifunua kwa Rebeka wakati tu Rebeka alipoenda kuuliza. Kama asingeenda kuuliza, Mungu angekausha zake. She got the revelation of what she carries in her inside kwa sababu she took the initiatives. She went to ask. Alienda kumuuliza Mungu, ndio maana Mungu akaongea naye. Asingeuliza, asingejua. There is a way I look at this book na ninaona malezi kwenye hiki kitabu, alafu ninaona kwamba malezi ni baraka. Oh, you see, hivi kuna watu hivi hawajaoa na kuolewa, lakini wanajiandaa na stress za malezi. Zingatia neno stress. Anajiandaa, yani hivi ndani yake anawaza stress, yani hivi anawaza stress. What comes with that? Namna ambavyo kuna wengine wanajiandaa na excitement. Kama Mungu anaenda kuniamini na jukumu la kumuinulia watu wenye nguvu katika uso wa nchi. And when you see it in the book how to do it, inakuwa tofauti. Bwana asifiwe. You see, hivi vitu hivi mimi kwenye meditation zangu na prayer zangu nikiwa naombea uzao wangu, ndio vitu ambavyo Mungu ananisemeshaga. Sikufundishwa darasani. Meditation. Take time to meditate about these things. It is interesting. So imagine now mwanao anafikisha miaka 10 na anapotakiwa kuanza kujijua yeye ni nani. Pamoja na kwamba anachukua muda wa kuomba na kumuuliza Mungu, lakini ana notebook ambayo mzazi tangu kabla hajazaliwa umekuwa unaandika vitu ambavyo Mungu anafunua kuhusu yeye, na hata baada ya kuzaliwa ndoto ambazo yeye mwenyewe amekuwa akiziota, mambo ambayo yamekuwa yakitokea kwenye maisha yake ambayo ni significant kwenye hatima, umekuwa unayaandika.
Huyu mtoto hawezi kutembea gizani juu ya safari yake ya hatima. Kwa sababu sasa ana vitabu viwili kuhusu maisha yake. Ana Biblia na ana notebook ya mafunuo ambayo Mungu ameachilia kuhusu yeye. Hizo ndo zawadi sasa unawapa watoto wako hizo kwenye birthdays, kwenye graduations. Unanunua viatu. Sasa viatu ndo nini? Unaandika hivi, unasema hivi, wakati wa kumwachilia mtoto, kumrelease aende akafanya maisha ni miaka mingapi? Kibongo bongo miaka 18 eti. At least ndio ilivyo kwenye makaratasi. Si ndio? Si ndio ilivyo kwenye makaratasi. Ile saa ile mwanao anaondoka, anaenda kufanya maisha yake. Unampa gift ya notebook mbili ngapi? The reason hizo notebook zote zitajaa ni kwa sababu wewe ni mtu ambaye una utaratibu wa kumuuliza Mungu. Na Mungu atakuwa akiongea, kwa sababu unaona hivyo ambavyo wewe mpaka hivi unaona maisha yanazidi kwenda, bado una maswali mengi kuhusu hatima yako. Imagine kama wazazi wetu wangekuwa na practice hivi vitu. You see, I told you, mimi nikiwa darasa la 5, baba yangu kwa mapenzi mema alinipeleka kwenye shule ya karate na mdogo wangu. Ninavyoambiaga na mkanda. Stani. Au siku moja nije nimeuvaa. Sasa saa hizi nimeshakuwa mkubwa. Siku moja nije nivaa mkanda wangu. Baba alitupeleka hivi. Kwa sababu aliona ni vijana ambao tunapenda zizi. Yaani kila muda hivi nikikutana na mdogo wangu tunazipanga. Mzee akasema, "Oh, mkifaulu vizuri na watafutia mwalimu." Tukapiga tukatisha fresh shule. Tukatafutia mwalimu tukaanza mazoezi yake. Huha. Mimi nitakiwa nitafutiwe mentor wa kiroho mimi. Au unasemaje? Aanze kuunlock vitu kutokea ndani yangu. Sasa Yesu unajua ni mpaka revelation iwe ilipatikana. Hamtaki. Unaelewa ambacho pastor anasema? Kimsingi siko nje ya syllabus kwa sababu vita ambayo naiongelea hapa ya kupigania ni ya kupata message ambayo Mungu anaituma kwenye maisha yako. So umeelewa? Ndio maana nimeanza na habari ya adui anavyoiba kumbukumbu zetu. So mtoto wako anakuwa na diary zake pale. Kwa kweli kuhusu huyo mtoto hamna kitu cha thamani kuhusu maisha yake kama ufunuo ambao Mungu ameutoa juu ya hatima yake. Pesa haizidi hicho, vitu hamna kinachozidi. Nothing beats that. Utafanikiwa kufanya hivyo? Mtafanikiwa kufanya hivyo? Very important. Very important. Document. Even your own life, document. Kutoka kwenye maombi Mungu amekusemesha vitu, andika. Umeota ndoto, andika. Umepata encounters, andika. Bro, mimi naandika encounters zangu hadi kama nilitetemeka ninaandika. Nami nikatetemeka. I should come. By the way, natakia nije na ile notebook eh? Kwa sababu ndio mambo tunayofundisha haya. Labda nikuoneshe kwa mfano. Kwanza nikitoa hilo notebook langu hilo la ndoto, nikitoa hivi nikikutolea hivi utasema ha ha. Bonge la mdude huko hivi. Alafu nako kingine kadogo, alafu nayo simu. Hiyo simu kazi yake. Nikiwa ushaikuja umetoka kwenye ndoto hivi, unaona kabisa hii ndoto ni ya Mungu kabisa. Ila ukishaanza kuwaza, kuamka, kuwasha taa, kuchukua notebook, kuanza kuandika, unaona mchakato ni mrefu. Ndio maana siku hizi maisha ni rahisi. Unachukua simu yako, unabonyeza mahali pa kurekodi voice note. Kuna voice note zangu za ndoto hivi, ukisikia hivi unasikia kabisa huyu alikuwa amelewa usingizi. Nami I document my stuff there kwa simu. Alafu kesho sasa au wakati mwingine nikipata utulivu I listen. Unajua kwa nini na record kwa sauti wakati huo? Kwa sababu nikirudi kulala masaa 4 baadaye ndo niamke nije kudocument. Hayo 4 ni mengi sana, chochote kinaweza kikatokea hapo katikati. Sitaki kutake risk ya kusahau vitu vya kihatima nilivyoota au vilivyotokea usiku. Sitaki kutake hiyo risk. Kwa na record. My phone has records ya ndoto zangu. Wewe simu yako imejaa records za mazoezi ya praise, which is good. Mkiimba vile una record ili nyumbani ukasikiliza, which is good. What about your dreams and your encounters? Here is the beauty of it all. Again, kuna ndoto unakuta. I was amazed. Mwaka huu 2025 nimepata encounter ambayo tarehe hiyo hiyo ya mwaka huu ambayo nimepata hiyo encounter, nikarudi kuangalia 2020 tarehe ile ile mwezi ule ule nilipata exact encounter kama hiyo. Exact encounter kama hiyo. Sasa unaona, unaweza kusema hiyo ni bahati, si ndio? Ama imetokea tu. No, haijatokea tu, na ina significance yake.
Kwa sababu nilidocument, kwa sababu niliandika, ninaweza hata kuona huo uzito wa kitu ambacho kinaonekana. Now you see, it's the same message. Kuna zile ndoto unaota inaishia mahali na haujapata ujumbe wake kamili. Document it. Kama una maswali pale uliza kwamba hii maana yake nini? Na ongea na Mungu, mwambie Mungu hii maana yake nini? Hii, jifunze kuongea na Mungu kuhusu ndoto zako. Wazee, kinachowaambia, sijui kama unaelewa. Hiki kinachokwambia ni kitu. Ongea na Mungu, ongea na Mungu, muulize maswali, fanya nini, alafu mwambie ninasubiri kusikia kutoka kwako. Utakuja kushangaa. Again nitakuletea notebook. Kuna ndoto tatu niliota mara tatu zinazofuatiliza. Yaani kama hivi, nimeota hivi, nikamuuliza Mungu sijui nini nini, nikarudi kulala. Nilivyolala nikaendelea nilipoishia. Ikaisha, nikarudi kulala, sikuelewa. Yaani ni kama episodes. Nikarudi kulala. And the reason naendelea kuona ni kwa sababu kila ninaporudi kulala, narudi kulala nikiwa na matarajio ya kuona, kwa sababu nimemwomba Mungu kwamba nione. You document that thing. Unakuja kuona, oh, hivi ni vitu Mungu anaongea kitu fulani kwenye haya mambo. Is pastor making sense? Is pastor making sense? Hauna kumbukumbu imara kama unavyodhani. With time kuna details, kuna vitu utaanza kusahau na vilikuwa ni vitu vya muhimu ambavyo hutaki kusahau. So jifunze kuandika. Kuna siku unakutana na Mungu, ulikuwa ni ibadani ama kanisani kama hivi, ama ni ibada yako binafsi. Presence ya Mungu inakuja, kuna manifestation fulani hivi zinakuja. Document it. Wakati fulani I was praying. DOC ilikuwa imeshaanza. Nimechukua retreat, nimeenda zangu kuomba. Nikiwa kwenye kuomba, nikaanza kuona miguu yangu inawaka moto. Yaani like my feet, miguu yote miwili nasikia moto hivi. Nasikia moto. Nikasema what has happened? Nikavua viatu. Nikanyage chini. Experience ni ile ile. Nikatoka chini, nije nikanyage kwenye godoro. Hii retreat nilikuwa naifanyia ni kwenye prayer house. Nikasema kwa sababu it is so much siwezi kujicontain, naanza kuona kama what am I going to do? Nahangaika hivyo, nahangaika hivyo. To me, hiyo ni experience yangu ya kwanza ku experience hicho kitu. Mpaka siku moja ninarudia notebook yangu nikiwa 2011. Nakuja kugundua ilinitokea hiyo hali nikiwa kanisani. Na kuna tendo la kinabii lilifanyika siku ile. Mtu wa Mungu alikuwa ametoka Uganda, mpaka leo sijuagi jina lake anaitwa nani, kwa sababu alikuwa kanisani kwetu. Tumeenda kutembelea sehemu hivi tukakuta kuna mtumishi wa Mungu pale. Akavua viatu akasema njoo. Nikaenda, nikakanyaga kwenye vile viatu. Nikaingiza miguu yangu mle. Akasema Mungu ataipanua mipaka ya huduma yako. Hivi nyewe mnaelewa 2010 huduma gani? Alafu akaongea vitu fulani pale. Na kitu ambacho nakuja kukisikia 2021 sijui, it's the exact thing ambayo nili experience siku ile. Ila kwa kweli kwenye kumbukumbu yangu haipo kabisa. The reason nakuja kukumbuka ni kwa sababu niliandika. Na maneno niliyoambiwa siku ile ninayaandika. Wewe ndo mtu ambaye unatamkiwa maneno mazito. Mtu wa Mungu umepiga magoti hivi, mtu wa Mungu anatamka maneno mazito juu ya maisha yako. Hauandiki, haukumbuki. You don't remember, you don't care to remember. Kuna wanangu wamejifunza hapa ndani, wakiwaga na jambo serious sana, anapokuja pale anakuja na simu. Mambo yasiwe mengi. Ya mzee na kurekodi. Why? Kwa sababu kwao hawa wanaamini katika kule kuombewa kuna vitu vitatamkwa ambavyo mtu anatakiwa kuvichukua aende afanye navyo maisha. They believe that, so they record that. Are you seeing what I'm trying to show you? Kupata message kutoka kwa Mungu, watu wa Mungu, ni kitu kuliko vitu vingi. Ni jambo. What God speaks to you is very important. Make sure you get the message. Jana nimeota ndoto fulani, kitu fulani kilitokea. Ehe, ndio maana yake nini? Na ulichochukua kutoka kwenye hiyo ndoto kama kitu cha kufanya au cha kutokufanya, kama maelekezo ni kipi? Hauna unachojua. Sababu ya ndoto asilimia kubwa ni kukupa taarifa. Kama unaishia tu kusema ulichoota na hauwezi kusema message uliyoipata kutoka kwenye hiyo ndoto, it's not proper. Ndio maana vita sasa nyingine ambayo tunaielezea ya kupigana kwenye malango yako ya ndoto ni vita ya uelewa wa nini Mungu anakuonesha. You have to understand what God is trying to tell you. I have like 7 minutes. Let me show you two scriptures. Luka sura ya kwanza mstari wa 29. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Akafanyaje? Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Mariam Ametokewa na malaika na yale maneno anayoambiwa, anasema akafadhaika sana, akawaza moyoni juu ya maneno aliyoambiwa. Jifunze kuwaza moyoni juu ya maneno unayoambiwa, ama ni kwa unabii kama hivi mtumishi wa Mungu anayatamka, ama ni kwa ndoto na maono, ama ni inspiration ambazo unazipata ndani yako. Waza wapi? Moyoni. Ufundishe moyo wako kukaa kufikiria kitu ambacho amekusemesha, kitu ambacho umeota, kitu ambacho umeona, kitu ambacho umesikia. Stay there. Unaweza usipate umaana wa ulichosikia kama hujajifunza kukaa nacho na kukitafuta zaidi mahali pako pa maombi. Baba, hiki ulichonionyesha maana yake nini? Hiki nilichoona maana yake nini? Hiki nilichosikia maana yake nini? Hiki nilichokutana nacho maana yake nini? Watu wa Mungu, tujifunze kuwa na hiyo tendency ya kuuliza. I was telling you my story juu ya miguu yangu. Sijakupa maana yake, lakini I later found out because I asked. Na kiliendelea kujitokea tena na tena mpaka kikachora mstari mmoja hivi ulionyoka, yani wa kitafsiri kabisa kwamba hii maana yake hivi. And I'm telling you, conclusions nyingi sana za namna Mungu anavyo deal na maisha yangu personally nimeweza kuzifikia kwa sababu ninaandika, lakini pia ninarudia rudia sana vitu ambavyo nimeviandika. Prayerfully so, kutafuta kwa maombi, kutafuta kwa maombi. Unakuja kukuta kuna mistari imechoreka kabisa hivi, imenyoka kabisa. Usingeweza kuiona kama hauna tendency ya kurecord, kuandika ndoto zako na kuzirudia rudia ulivyoota na vitu vyake. Usingeweza kufika hapo. You understand what I'm saying? So this what I'm sharing with you is very personal kwangu. Ni kitu ambacho ni practical, kinafanya kazi kwenye maisha yangu. Mimi nisipoelewa ndoto leo naiandika. Kuna siku tu maadamu nimepata impression ya kusema hii imetoka kwenye ulimwengu wa roho, I document it. Inaweza kuwa sio leo, ila kuna siku taipatia majibu. Why? Kwa sababu all things are connected. You just need to learn to document them. Mwanzo. If you're being blessed, sema amen. Mstari wa 9 mpaka wa 11, lakini tusome mstari wa 9 kidogo na wa 11. Mwanzo 37. Sikuambia sura. Nifikiri tayari mnamsikia Mungu, kwa hiyo nikajua tayari mtakuwa mmeshajua ni sura ngapi. Mwanzo 37 mstari wa 9 mpaka wa 11. Tusome wa 9 kidogo. 2 3. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake. You see that? Mstari wa 11. Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Baba yake akafanyaje? Akalihifadhi neno hili. Yusufu aliposimulia ndoto yake, ndugu zake wakakasirika, lakini maandiko yanasema baba yake akalihifadhi nini? Neno hili. Akahifadhi hiki ambacho Yusufu amesema. Jifunze hii tabia ya mzee Yakobo. Jifunze kuhifadhi vitu ambavyo Mungu anasema na wewe. Kama ni kwa ndoto, kama ni kwa maono, kama ni kwa unabii, whatever, document them. Na jifunze kuvirudia rudia katika hali ya maombi, kumuuliza Mungu, hii maana yake nini? Hapa ulikuwa unasema nini? Hapa ulikuwa unanionyesha nini? Ukiwa na hiyo tabia, believe me you, Mungu atakupa ufunuo. You will know. Ni jambo moja Mungu kuzungumza, ni jambo lingine wewe kuelewa anachozungumza. Yesu anamwambia Nicodemus, mtu asipozaliwa mara ya pili. Nicodemus anawaza mambo ya kimwili. Nitazaliwaje mara ya pili? Niingie tumboni mwa mamangu? You see that? Issue sio umeota. Issue sio umepata maono. Issue ni message ni nini? Farao akaota ndoto. Anasema kuna wanyama 7 walioshiba, alafu kuna wanyama wengine waliokonda. Akaona wale waliokonda wanawameza wale walioshiba, lakini hawa waliokonda baada ya kuwameza walioshiba wao hawakunenepa. Yaani unaona hivi kamnyama hivi kamekonda, kakala limnyama likubwa. Hesabu zitakiwa ziseme hivi, baada ya hapo na aka kamnyama na kenyewe kanatakiwa kawe amna, kakabaki vile vile, yani kamekula bonge la mnyama alafu kenyewe kamebaki vile vile, kako intact. Au kama nafikiri sijui ni lini nitakuja kuwafundisha namna ya kutafsiri ndoto. Angekuwa ni Ibra sasa. Anaambia tafsiri hii ndoto. Mnyama mwembamba aliyemeza mnyama mnene, na huyu mwembamba hakuongezeka size. Ibra sasa hapo mngesikia. Bwana sifiwe. Hallelujah. Hallelujah. So you see, imagine hiyo issue sio kuona. Hakuelewa. Anamwita Yusufu, Yusufu anakuja ambaye hakuota hiyo ndoto ila ana tafsiri ya hiyo ndoto. How is that possible? Wote wewe tafsiri ni nayo mimi. Praise the Lord. So it's the message. Imagine kama Farao asingejali kutafuta kujua message ya hiyo ndoto. Kwa sababu ile ndoto ilikuwa inaliokoa taifa zima na njaa ambayo inakuja kwa miaka Kama 7 hivi. Kama asingejali kupata tafsiri ya ile ndoto, maanake taifa zima lingekumbwa na njaa bila maandalizi, na ndivyo ambavyo taifa lenye nguvu katika uso wa nchi lingefutika just like that. It is important you get the message that God is passing your way, that God is passing to you. Unaelewa mtu wa Mungu? Yes. So vita ya pili ya kupigana ni vita ya kupata message. Make sure you understand. Usipoelewa katafute. Hata kama ina maana kufunga, unafunga kwa ajili ya kutafuta tu maana ya ambacho Mungu amekwambia. Jifunze hivi kuheshimu maneno. Kuna siku nilikuwa hapa mbele nikamwambia mtu, nikamwambia wewe inatakiwa mimi nikubatize. Yaani kuna siku wewe nikikubatiza mimi. Unaona ukiongea hivyo kuna mtu hivi atasema baba bwana anataka kunibatiza. Tutaenda atanibatiza. Wanaotaka kubatizwa andikeni majina kule. Anaandika, si baba alisema anatakiwa mbatize. Ila huyu mzee mpaka amekuja kusemea hapa mbele kusema kwamba wewe nikikubatiza kuna jambo. Huyu mtu anaamua ku take trouble kuuliza, why did you say that? And believe me, there is a meaning to it. Anakuja kuniuliza, mimi nishasahau. Tafsiri yake ni kwamba kama tungeenda tu kubatizana bila yeye kujali kujua kwamba kuna hiki kitu kile kiongelewa na kutafuta maana yake, ningeenda kumzamisha kwenye maji kwa ufunuo wa jumla ambao ninao kwa kila Mkristo. Meanwhile, siku ile nikiwa naongea hapa, it was by revelation. The moment amesema hivyo, it triggered back. Mimi ni mtu ambaye napenda kutafuta vitu. Nikasema, yes, I said this. Why did I say it? Nikaanza kutafuta, why did I say this? Because I need to get it, kwa sababu nataka nikambatize huyu mtu. Bwana asifiwe. I want to know kama umebarikiwa kwenye session ya leo.